So it's another dark Wednesday, tumepoteza one of us, TikToker anaitwa Digda yule wa Mombasa, Digdaa 001. Nimeona news of a demise kwa page ya Mombasa Senator Faki. Na pia nimeenda TikTok nikaona watu wameconfirm the same thing. So yangu tu ni kusema pole sana kwa familia Digdaa. Hatuwezi question mambo ya Mungu. Mungu alipenda na akamwandikia leo ndio itakuwa siku yake. Sisi yetu ni kusema tu pole sana. Accept my condolences as a family na wale mafano wake pia alikuwa anapikia watu very nice food. We will surely miss her. So ni hayo. Poleni sana, poleni sana. Sijui ni nini mbaya na Wednesday. Juu Wednesday ndio tulipoteza baba, Wednesday tena tukapoteza ule mbugu wa Citizen, tena leo Wednesday tumepoteza Digdaa. I don't know. But poleni sana kwa familia Digdaa. Poleni sana. Poleni sana.
So guys, it is deep sorrow we have lost one of us, one of the social influencers and TikTok, Digdaa 001. Hata hivi ndio tunaenda mazishini. So it is with deep sorrow. May her soul rest in peace. Let us always live in harmony. Na let us always show love to each other. This life is too short. Maisha ni mafupi na maisha, sisi hapa ni wageni. Tunaweza kujigamba nini na nini, lakini sisi ni wageni katika dunia. So Digdaa, fly with angels. May your soul rest in peace. Inna la ila ila regime. Oh, I'm still shocked. Nimeshindwa hata kukula kitu. I'm still digesting, siamini yani. Digdaa, she to the world.
Kocha sema like we, yani Digdaa ametoka kupost some 3 hours ago, 12 hours, 7 hours ago, like venye anapika na chakula, anasema venye anapenda kutumia jiko ya makaa kushinda gas, na sasa she is no more. What is life, guys? What is life? What is life? Woi! Unajua at first mimi nilikuwa nadhani wananidanganya. Sasa hii naambiwa mwili iko Coast General, hata kuna watu sasa wanaelekea Coast General kwenda kumwangalia mwili bado hujatolewa. What is life, guys? Tujue kuishi na watu vizuri yawa. Oh my God. Yaani mimi hata nimeishiwa na nguvu, hata sijui niseme nini. Oh my God, oh my God. What is life? What is life yawa? What is life?
Tuache kupelekana kitoto, eh? Nyinyi pia mwataka kutoa chakula, toeni. Nini leo Sheikh Khalifa watu watoa chakula eti mntuma na watu walete noma? Mambo gani hayo? Mbona lakini hatuwaelewi? Hasa hii Mombasa watu wafanye nini? Nyinyi pia toeni jamani. Kuna watu wana njaa, watu wamerauka. Mimi saa 2 nilikuwa hapo, naona vile watu wanavyoshuka. Nyinyi pia toeni bana, tuache kukorogana bana. Ah, it's too much. Toka hatutaki kuongea mpaka.
Watu wa Mombasa, poleni sana kwa kupoteza dada yetu Digdaa. Kikweli yani imetuhuzunisha sana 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 sana, lakini tutafanyaje? Ni mambo ya Mwenyezi Mungu, bali tu inafaa tujifunze mambo mawili matatu kuhusiana na kifo chake. Kwenye haya maisha ni vizuri kila neno ambalo unalotamka kuliangalia, kila action yenye unafanya kwamba unaangalia mara mbili ama mara tatu. Alafu kitu kingine ni tumweke Mwenyezi Mungu mbele, kwa sababu hii dunia tuko busy sana kutafuta furaha, na furaha haiko kokote, ni paka unaporudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa ufupi ama kwa urefu, tunaomba sana tumwombee dada yetu, Mungu amlaze pema peponi. Na watu wa Mombasa nawasalimia sana sana sana, nawapenda sana.
Hi guys, assalamu alaikum. Like this really hurts me. Inaniumiza sana.
I lost my friend, my sister, Digida. Allah akupe kauli thabiti, akujalie nuru kwenye kaburi. You're the best person ever. Your memories will stay in my... I'm going to have a lot of good memories with you. And you always have my dua. You're the best sister. Your best friend. You're a nice person. I have nothing to say. Allah amekupenda zaidi Digida. Digida. Digida, you're the best. Hakuna TikTok aliyekuwa mwema mzuri kama wewe. Pumzika kwa amani dadangu. Bado tunakupenda. Tunakupenda. Ah, pumzika kwa amani. Juma yetu umetangulia na sisi tunafuata. Iko siku tutaonana tena. You always my memory. You will be always my memory, Digida. You're such nice, good person. Hawakujui. I know you. I know you had. Hili pigo kubwa kwangu. Sijawahi toa chozi langu kwa mtu. Digida, you're the best, my sister. You're the best. Nitakukumbuka daima dada yangu. Nitakukumbuka.
We, naingia online napata Digda, nasikia amekufa. Jamani, Digda huyu, Digda 001 huyu Digda Chi amekufa. Mungu wangu, Mungu ailaze roho yake pema peponi jameni. Mungu wangu, mwanamke wa watu jameni. Mungu aipe nguvu familia yake jameni. We, sio rahisi. Yaani huyu Chi amekufa. Amekufa na nini huyu mwanamke? Yaani Digda huyu mmoja huyu 001 Digda huyu amekufa jameni. We, duniani kweli ni matembezi. Jameni, mwili ni mavumbi na mavumbini tutarudi kweli. Tulikuja hapa duniani kutembea jameni. Yaani kifo yani ni kama vile unazima taa yani. Digda huyu jameni, Digda amekufa. Wa, Mungu ailaze roho yake pema peponi guys. Wa, pole kwa familia, pole kwa wanakosti wote. Poleni tu sana kwa kupoteza mtu wenu, familia. We, Digda amekufa. Digda huyu Chi, huyu Digda huyu. We, rest in peace Digda, rest in peace Digda. Jameni. Yaani Chi amekufa jameni, amekufa na nini? God. We, kifo nyinyi, kifo. Kifo nyinyi, kifo. Mungu alituweza hapo kwa kifo jameni. Ila yote hayo ni mapenzi ya Mungu. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Rest in peace Digida. We, mpaka mwili umeniingia baridi. Digida, huyu Digda 001.
Simu nyi mwajua venye niko nervous hapa. Nyi mutulie, mutaona venye mutaona. I'm trying my best. Hiyo mwili jamani, huo mwili huo. Jaribu.
Ah, Haji. Naambiwa Shebi ankuja. Naambiwa Shebi ankuja.
Shebi huyo hapa sasa na watermelon yako.
Yuko?
Na watermelon zako.
Wewe. Yaani wewe badili ya kunisaidia natengeneza juisi, usasaidia kukatata watermelon, wewe ukuja mtu wa JBL ndani wasikiza mziki. Akili yako nzuri wewe.
Mama, mimi kuja kwa mahaba yote kuja kuangalia
Mahaba gani, mahaba gani ambayo unayo na mimi? Afadhali nikutupilie mbali nikutafutie mtu akuchukue.
kila siku nikija hapa wewe kulalamika tu, hakuna hata siku nikakuja kwa amani.
Nimechoka na wewe.
Nimeacha shughuli zangu nimekuja kwa basi, bakia na hoteli yako.
Mimi nimechoka na wewe.
Bakia na hoteli yako.
Ah!
Bakia na hoteli yako. Oye, wanaofanya mama kweli.
Ah!
Mimi naja muona mimi nafanya jokes. Digda amefariki guys. Uongo gani wewe Fuliza? Uongo gani? Ah, tuna mitani yote. Siwezi, I can't wish somebody death. Digda is no more guys. Uongo gani?
Amal,
Ozisi kia.
mambo,
Hapo hapo kind of.
unaendeleaje wewe?
Nashukuru.
Afueni haraka. Hii mambo unasema, unajua Digda jana nimemwona, nimesikia kichai yake ikiwa mahali akiongeleshwa na mtu. Aliaga saa ngapi?
Ameaga leo.
Unaelewa, inaelewa.
Saa hii kama saa 2:30.
Guys, unajua shida Amala ni ameishi kutukua mkora mkora, so mi paka ni confirm. Anybody to confirm please, tusijudge. Ama leo ni full day. Someone confirm for us. Although jana alikuwa kwa mtu alimpigia jana akasema feel poa.
Hata alikoko kwa live alikuwa anapika. Akasema usiku ataingia na ile akaunti yake ya Mama Taifa. Asubuhi ameposti video 2 hours back, ukiangalia anapika. Sasa nasikia maanake alikuwa na ugonjwa wa moyo, alipatikana na moyo. Sasa yeye nasikia alipoamka sijui ndo dakika tu akasikia vibaya, ndo kukimbizwa Makadara, ndo kupata na kauli.
Mwenyezi Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Waislamu tumwombee dua.
Amin, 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 amin. Amin.
Halo. Atialo. Assalamu alaikum guys.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mambo ma vipi Amal Sonko, uko poa?
Unaendeleaje? Niko poa dada.
Mimi pia niko poa, usilie, inna lillahi mbele yeye sisi nyuma insha Allah, lakini mimi sijaamini. Wala imetake time hii nifanya kupigiwa simu.
Ni kweli jamani,
Naambiwa Amali uko live walia.
walai ni kweli. Ni kweli, hata mimi nafanya kupigiwa simu na mume wangu, nikaambiwa yule rafiki yenu mwenye ambaye yuko TikTok amefariki. Nikamuuliza nani, sema Digida. Ndo naingia hivi nikamwambia basi kama amefariki kweli, alisema na yeye yuko Nairobi, napata habari azipata. Ndo nikasema ngoja niingie kwenye mitandao, ndo naingia hivi napatana na live ya Amal Sonko. Ni kweli, si uongo, hapretend, walai ni kweli. Maanake mume wangu mimi yuko Nairobi na amenipigia simu.
Amal, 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 usilie. Wajua watu wana watu wakitukana na TikTok wakaona hatupendani. Guys, tupendaneni. Mimi kama kuna mtu nishamkosea naomba anisamehe.
Sawa, ni kweli,
Tupendaneni, tusipendaneni wakati wa shida peke yake. Guys, tupendaneni.
kweli,
Mimi mwenzako hata siamini. Amal ndo anifanya mpaka nimpanda hapa kwenye live. Siamini Amal.
ni kweli, ni kweli,
Siamini Amal, nataka uconfirm dadangu, uniambie kama nkweli mama taifa nkufa. Nataka uconfirm mami, uniambie.
Amal, I hope utu prank.
Amal,
ni kweli jamani, kweli Amali sio muongo kwa hili, tulia wewe.
Wallahi siamini, manake nakuona wewe peke yako.
Ili kwa hili Amali si muongo, wallahi ni
Sijaamini peke yako, hakuna
alafu
kweli.
mwingine amesema.
Amal, Amal, Amal mama umezaa na CS.
Before niingie kwa mitandao nimepigiwa simu, si uongo,
Amal umezaa na CS na bado ni mapema. Amal usilie. Usilie Amal, hiyo CS ni mbaya. Amal usilie, CS bado ni nyembamba mami.
si uongo, wallahi hadanganyi, wallahi tena hadanganyi, kwa hili hadanganyi, ni ukweli.
We
Mimi mwenyewe ninafanya kupigiwa simu na mume wangu akaniambia, ndo nikasema ngoja niingie kwenye mitandao nitajua habari za kweli. Ndo naingia hivi ndo nampata Amal Sonko yuko live, si uongo jamani. I mean, sidhani kama kitu cha kufa iweza kudanganya, wallahi tena.
Amal, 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 Amal uko wapi mami?
Amal tulia.
Nini mbaya kwanza fariki, nini mbaya?
Amal usilie sana, una operation mami, operation ni mbaya.
Digda mamake kafariki. Dakika moja.
Sikukatazi kulia, lakini Amal usilie dadangu. Amal, Amal.
Dakika moja. Dakika moja guys. Amal dakika moja, naombeni dakika moja. Ili ni pigo kubwa sana haswa kwa wana TikTok na kama Waislamu maybe tutasema wa alaikum salam wa
Salamu alaikum.
Salam.
rahmatullahi wa barakatuh.
Subirini, mimi ni mtu ambaye wanaongea na Digida. Nimempigia Digida simu, alioshika ni Omari ambaye ni mfanyikazi wake. Amesema Digida ametuacha usubuhi na yuko Makadara Hospital. So Amal ni ukweli kabisa.
Inna lillahi.
Nimesikia hawezi kudanganya wallahi.
Ndio nawaeleza hilo ni pigo kubwa sana kwetu kama Waislamu. Zile chuki tunakuanga nazo, oh, Amali muongo, Amali muongo.
Mimi usilie, Amali usilie,
Wakati huu saa hizi haifai sisi kama Waislamu.
Mimi kuna mtu ameniambia, mimi nikamwambia Amal haezi, hakuna mtu kama saizi mimi niseme eti mimi na Amal hata kama tutafanya kiki zetu mwambie Amal eti ni post rest in peace. Hiyo kitu haiwezekani.
Mimi nimeona Amal ameeka yuko live, sikuamini, nikasema labda ni kitu ya urongo, wacha nimpigie Digida mwenyewe ni confirm.
Hiyo kitu haiwezekani.
Nikampigia Digida mwenyewe, nikipiga ni Omari mfanyikazi wake ndo ameshika simu, amesema kweli Digida ametuacha, sahii tuko Makadara hospitali.
Na imekuwaje?
Ambaye
Si hadi jana mimi nilikuwa kwenye live yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jana nilikuwa kwenye live.
wataka aende hospitali Makadara Hospital, Coast General.
Guys, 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 mwenye ambao wako hapa kwenye live, kama kuna mtu ambaye yuko karibu na Makadara, si mtu aenda confirm tu please.
Mungu
Mtu aenda confirm. Mimi naruhusu.
Hakuna kuconfirm, mi nasema ni ukweli, manake mi nimepiga simu ya
Haya.
Mimi dadangu nikwambie kitu, hata nikwambie kitu
Digida.
Unajua hakuna kiki mbele ya kifo.
dadangu, ona wewe sikiza. Ona sawa, kuna kiki mbele ya kifo, lakini uona wewe waweza amini sawa, lakini kikwangu mimi siamini. Sababu gani? Digida mimi hata kama ukweli tukitukanana nini, lakini mtu ambaye nishamzoea machoni mwangu, ushaona. So yani saizi mimi si rahisi saizi kubelieve eti amekufa, si rahisi.
Ndo uamini
Okay, we
Mimi kama nitakuwa
kifo kiko,
sweet Mayo, Mayo,
na kufuru, Mungu anisamehe.
ukisema huamini wa kufuru, kifo kiko.
we sweet.
useme uamini dada, useme hivyo utakuwa kufuru dada.
Unajua hakuna mtu yote anaweza kukufuru kifo by the way.
Mm.
Hata kama Amali ana chuki zake, Amali ni mbaya, Amali ni hivi, lakini hawezi kudanganya kuhusu kifo.
Na huyu amepiga simu.
Hakuna mtu aweza kuhusu kifo.
Kabisa, hilo nalo ni kweli
Mpandishe kataa tuone, mpandishe kataa tuone.
kabisa, ni kweli,
Wewe kweli kufa kumbe ni popote.
ni kweli. Sidhani hata kama mwenzako ana ugomvi naye uzamtakia kufa, sidhani.
Ah, wallahi.
Wale watu wako Mombasa
Inna
Sawa,
wanasema yuko wapi?
lillahi wa inna ilaihi rajiun.
nishakubali, nishakubali kama nishakufa.
Mwenyezi Mungu ampeleke pema palipo na wema.
Unajua sisi wote tuko hapa Waislamu.
Wallahi guys.
Hiyo muda tunapiga kubishana kubishana, dua zetu zinahitajika sana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali zenu?
Alhamdulillah,
Alhamdulillah.
Oh, jamaa poleni. Hata mimi nyuma sana jamaa.
kwa sote.
Digda ametuacha lakini Mungu amweke mapema peponi. Jamaa menuma poleni jamaa.
Amin.
Kazi ya Mungu ambiwa sote njia moja, sote pataondoka duniani. Hakuna ambaye atabaki duniani. Hakuna ambaye atabaki duniani. Halo, mmesikia jamaa? Sote njia moja hiyo.
Haya, guys,
Tumwambeni Mungu Digda, Mungu
Digda
Tumuone
amweke mapema.
ametangulia
Oya, mimi
jamani, kama Mungu
mbele zake.
nimepata habari leo, wajua
amtumia saundi yake basi muhimu hiyo ndio mtakuwa mmemsaidia na dua pia.
Nimesema kuliko tupotezane muda, dua zetu kama tuko hapa, mimi nadhani tuko hapa sote kama Waislamu King.
dua jamaa, dua. Oya, mambo wote wataka ambao ametangulia wote wataka dua zetu jamaa. Mungu amweke mahali pema.
Dua zetu, unajua mtu aliyefariki hahitaji hiyo, haifai muda mrefu kabla hajawekewa dua.
Jamaa, mimi nimepata habari leo, nasikia Digda ametuacha juu kweli.
So inafaa tumwekee dua, tafadhali tumwekee dua.
Yeah, guys, guys.
Unajua hiyo muda tunapoteza, mwili wake unaumia.
Amani, amani, amani.
Amad, tulia na uzime kamera.
Nimeamini kuna mtu wa karibu sana, kuna mtu wa karibu sana wa Digda anitext, ananiambia nkwele Digda nkufa.
Yo, kwani jamaa, kwani Digda yuko wapi? Hospitali gani jamaa?
Yuko Coast General.
Makadara.
Yuko Makadara?
Yuko General ama Makadara?
Yuko Makadara sio?
Makadara.
Cheki mimi, oya, mimi niko town lakini taenda huko.
Makadara Hospital.
Mimi niko town lakini taenda huko. Sawa. Osi, usile kazi ya Mungu. Jamaa, kazi ya Mungu, au sio? Tumwombeni Mungu, Mungu amweke mahali pema.
Wenye wako town, wenye wako hapa town, wenye wako hapo karibu, si watokelezee.
Sote njia moja, sote tuondoke.
Juu lazima kutakuwa na watu huko
Ndio nasema Dula,
Mimi sijui vipi oya bro.
Makadara. Naam.
Jamaa mimi oya mimi nimepata habari saa hii, juu ni kweli.
kidogo tu nizungumze kidogo tu.
Nimepata habari saa hii jamaa.
Ndio nasema tunakaposema we all belong to him and we shall all return to him. Unajua kama Waislamu na kama watu mmesoma dini, mmesoma madras, hii muda tunabishana hapa, huu muda tunabishana wote. Mnapomwona Amal, Amal mgonjwa, kitu cha kwanza mwelewe Amal mgonjwa, inafaa tumweke dua kama Waislamu.
Ndio kindi wewe.
Tukiwa hapa tukibishana, tukizungumza, kila mtu akiongea, haifai, ni kweli.
Naam. Ndio kweli.
So kama tunaweza mwekea dua kama okay, unajua saizi tuko hapa ni Waislamu, unajua hili ni pigo lingine, huyu ni mgeni ashatokea, ashakaribishwa,
Katuone kwako.
unaona, na kifo hakibishi, kifo hakibishi, na hakuna mtu alikuwa anatarajia
Sweet Mama. Naam mama.
Ndio kweli.
kifo.
Katuone tumerudi.
Wakati huu sisi tukae, tusikue kama wale ndugu zetu wa Kristo tunaanza kubishana.
Naam, mwenye ameniita ni nani?
Dua zetu zinahitajika kwa sana.
Tuone
Ha?
mambo katatuona tumeriko umeona.
Kata tuone haezi tuma request sababu gani pashajaa. Kata tuone tuma request. Tuma request popote ulipo kata tuone.
Wacha mi nishuke watu wengine wapande.
Kuna mtu ameconfirm na familia.
Kweli kweli jamaa.
Ya imekuwa confirmed na mfanyikazi wake.
Mimi nimeconfirm kabisa na ndugu yake mwenyewe.
Mariam una nini na mimi wewe?
Labda jamaa yuko, labda yuko huko.
Kata tuone panda.
Mpandishe kata tuone, mpandisheni kata tuone. Atueleze mpandisheni kata tuone.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wala jua Mungu atamweka mahali pema kweli bro.
Kuna mtu ako na echo.
King ndo iko na echo.
King, uko na echo, uko na echo.
Kata tuone mbona mumpandishi?
Uko na echo.
Kata tuone.
Hajatuma request.
Ah, mimi sina echo bro.
Kata tuone kwanza.
Sina echo madam.
Ngoja nimshuke katuone.
Hajatuma.
Kata tuone mbona mumpandishi?
Antuma na request toka kitambo.
Pandisheni kata tuone.
Haiko hapa.
Hapandi. Hayuko.
Mmoja mmoja akamwite Katatuone.
Oh, nani mmoja basi amshie.
Naomba kusoma dua.
Mmoja amshie jamaa.
Asoma dua.
Kata tuone mmoja amshie.
Guys, yamepita yamepita. Acheni kutaipu mambo ya sijui watu waombane nini nini, hapana. Nyie yamepita yamepita.
Well, life is very short. Life is very, very short. Very short.
Very short, wallahi.
Wow.
Sasa mazishi ni saa ngapi guys?
Leo saa 10, haizi ziko saa 7.
Yazikiwa ambao yazikwa wa
Ni hapa hapa mkoani.
hata kwani wapi leo kama nitakuwa nakosea.
Nasema hivi, hosti. Hosti. Kwani Digda ni ndugu yako, sister yako?
Nani?
Digda ni sister yako ama?
Very close, ni rafiki tu, ni mwita tu mama. Si sistangu
Oh, pole, pole sister. Sister, Mungu subra hiyo, angalia, sote njia moja hiyo, sote tuondoka duniani.
kabisa.
We jamani, jamani, Mama Chi, Mama Chi, Mama Chi amekuja kuzikwa jamani, angalieni. Naona sasa hivi tu sitatoka hiyo maiti sasa hivi. Ona, naona nakutoa na kutoa. We wapi Mama Chi? Pia tulikuwako. Naona pia tuko na Mama Uba hapa, tumekuja kumzazi. Piga chi, piga chi. Piga chi. Uba, mbona hujanipigia chi huko? Bwana pamoja. Mungu amweke pema penye wema inshallah. Mwenyezi Mungu amweke ampe kauli thabiti. Gari ndio hiyo ishakuja kumchukua Mama Chi kamstiri ya Rabbi. Pamoja na Bekaruga yule pale na kofia yake ya blue yule. Wapi Bekaruga wewe, amekuja kumzika mama, unamwona huyo huyo, nimemzungu huyo huyo Bekaruga. Huyo mmemwona eh? Mmemwona eh? Haya, yani we amezika. Yani kumejaa kishenzi, alafu hatujawaona waheshimiwa jamani, hatujawaona. Mheshimiwa aliyokuja ni Bezimba tu peke yake huku, lakini hatujawaona kina Machele, kina Abu, kina Joo, kina Abdulswamad jamani, hatujawaona huku kwa Digida jamani. Niko na my sister hapa Dida. Bana, tumekuja kidogo kumsafirisha mama yetu Chi, Mwenyezi Mungu amweke pema penye wema. Twaomba msamehe ya Rabbi. Sisi binadamu twaringa tu hapa duniani, lakini wallahi si kitu eh? Kabisa. Pamoja. My brother.
Yusuf Koka mwenyewe, tupoe sote ndugu yangu, mwangalie. Tuko hapa nataka kumzika Digida Mama Chi hapa tutasemaje hapa Montana Hospital opposite kwa mamake Digida. Chuma kile wana gari maiti ishaletwa iko ndani, iko atazikwa saa 10. Kifaa kile wakiona. Haya, jamaa Digida amefariki. Yule ambaye haamini haamini sasa, manake kila mtu haamini kama Digida amekufa. Haya, Digida amefariki.
Jana yenyewe nalokana
Wewe inakuwaje?
poa
Mbona machozi vipi? Kuna
babu katuacha bado.
nani?
Babu Digida,
Eh? Digida Digida huu Digida ama kuna mwingine?
babu wao Digida mmoja
Du. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun bro.
jana na.
Si jana.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dadetu Digida ametuacha. May Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake, Allah ampokee na subhanallah. Guys, yani this is just a reminder, subhanallah. Naambia Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze ya Rabbi, kwa sababu you can be alive this minute and the next minute you are gone. Okay, it is confirmed that she is normal. Amefariki leo asubuhi na alikuwa na pressure inamsumbua sana, so amefariki leo asubuhi. Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake ya Rabbi, mjalie awe mgeni mwema. Ah, subhanallah. My brothers and sisters, jamani tusijisahau sana. Hii dunia wallahi, hii dunia it's nothing. Hii dunia si chochote wala si lolote, kwa sababu time yako ikifika, wallahi, the angel of death hawezi kukuongoja hata just you know just hata 1 minute, hata seconds hawezi kukusubiri siku yako ikifika. So let's pray for our sister. I wish and maybe ingekuwa ni Nairobi hata ningefika, lakini yuko Mombasa. Watu wa Mombasa jamani, nendeni mwambie tunawapa pole familia, watoto wake. Allah subhanahu wa ta'ala wajalie nguvu na watie nguvu katika wakati kama huu, and we are really sorry. May Allah subhanahu wa ta'ala grant her jannah.
Mimi nikaingia na sudo na kuna mtu alikuwa amchokoza Digida, alafu mkienda kwa post yake kuna mtu amemtusi Digida, mimi nika reply na jina yangu mwenyewe.
A moment of silence. Tumeweza kufiliwa leo asubuhi na mwenzetu TikToker Digida Lishe 001 aliyekuwa ni mpishi ndani ya Chuda, aliyezaliwa Mwandoni yeah. So jamani, leo ni siku yake, siku ya kwenda kuziba pengo lake. Kifo ni fumbo na kifo pia chatukumbusha sisi ni akina nani, na sisi twafaa tufanye kitu gani, na sisi tutarudi kwa nani yeah. Imefika siku ya mwenzetu, tuende kama venye lakuwa akiingia live, mwashirikiana naye, mwacheka naye. Imefika siku ya mwenzetu, tuende pale tukaliwazane naye, though takuwa tumuone, lakini ndo hivyo anatuona yeah. So jamani, kwa wale wote wanaoweza kuumia katika msiba uno, poleni sana yeah. Mwenzetu ameamua kwenda kuziba pengo lake, na inshallah langu ipo siku nyi pia mtakuja kupigiwa simu mwambiwe ni langu twaliziba na mnatakiwa kufika. Ni dua nyingi sana twafaa tumpigie marehemu huyo ili aende salama salmini kwa Mwenyezi Mungu wake, tumwombee awe sehemu salama. Kuna maneno twapishana kwa kutukanana yeah.
Yale ni maneno na pumzi saa zingine zinadanganya, zinatudanganya. Ifike mahali saa hii funzo hili la leo, fumbo likubadilishe wewe, maana kuna watu hawaamini. Kumbukeni pia Mtume Muhammad alienda, na sisi sote tuko nyuma yao tunawafata. Yeah. Jamani, sio rahisi, wanafamilia wake, mtoto wake, tulimpenda sana. Leo ni siku yake, siku ya mwisho yake. Acha tutangulie tukamzike mwenzetu awe salama salmini. Hivyo tu jamani, kutukanana kila kitu, wanaolazimisha oh, misamaha uliomba, niende kwa ombe msamaha, tusameane. Lakini imetokea Mwenyezi Mungu amemchukua, labda muda wake wa kuja kuomba ulikuwa muda mwingine, Mwenyezi Mungu amempangia mengine, maana kifo mfumbo. Lakini mimi nitasema wangu umeenda, popote penye yupo, dua tutampigia leo na siku zozote zingine. Nyinyi pia msisahau kumpigia dua. That's all. RIP.
Ntapona Nicole, usijali, mi ntapona, mi nina Mungu, mi ntapona, mi ntapona, mi ntakuwa sawa, na imani, na imani, na imani kubwa, na imani.
Constable Kenya